Mavuno ni
Mwisho wa dunia.
Mavuno ni
Mwisho wa dunia.
Kila mtu ajibu, mavuno ni
Mwisho wa dunia.
Bado miezi mingapi?
Minne.
Minne. Wasikie, maana ni mbegu nimewekwa nionye, nikuonye, nionye dunia. Mwisho umekaribia. Sawa. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu asubuhi ya leo kwamba tumefika salama. Nitakuwa na neno kifupi kifupi kifupi. Nisaidie kufungua hicho Yohana sura ya 4 35 na 38. Nitasoma. Bwana Yesu asifiwe. Nitalisoma tu. Yohana, Injili ya Yohana sura ya 4 35 na 38. Ni huku chini. Hamusemi ninyi bado miezi minne ndipo yaja mavuno? Tazama, mimi nawaambieni, inueni macho yenu myatazame mashamba ya kuwa yamekwisha kuwa meupe tayari kwa mavuno. Naye avunaye hupokea mshahara na kukusanya matunda kwa uzima wa milele, ili yeye apandaye na yeye avunaye wapate kufurahi pamoja. Kwa maana hapo neno hilo huwa kweli, mmoja hupanda akavuna mwingine. Mimi naliwatuma myavune yale msiyoyatabikia, wengine walitaabika na nanyi mmeingia katika tabu yao. Baba yetu uliye mbinguni, asubuhi ya leo watumishi wako tuko mbele zako, na neno hili umelisema kwetu, naomba likafanye kazi, litusaidie, lituwezeshe kusimama nalo katika jina la Yesu. Amen. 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 Kwanza niseme hivi, nashukuru Mungu kwa shuhuda zote tunazozitoa. Niende kimaandiko basi. Mnakumbuka mwanamke Msamaria, sura ya 4. Bwana Yesu asifiwe. Yule mwanamke Msamaria alikutana na Yesu pale kisimani. Shida zake zote Bwana akazimaliza. Alipofika nyumbani, walijua maisha yake. Alipoeleza, watu wengi walitaka kumwona Yesu. Nchi nzima walienda pale wakamkaribisha na Yesu akawa mgeni wao kwa siku mbili. Sasa nashukuru sana, Mungu anatenda makuu. Mnaachia kitu hiki, kitu hiki, kitu hiki. Wale mnaoishi nao mnawapa mambo ambayo amewatendea Mungu, mnawashuhudia. Huyu mama alikuwa na shida mitaani, mnaelewa? Si mnasikia? Narudia, huyu mama Msamaria, mataifa, sio Mwisraeli, alikuwa bado hajaokoka, alikuwa na maisha machafu, si ndio? Lakini alipokutana na Yesu, mtungi wake akauacha, shida zake akaziacha. Aliporudi nyumbani mjini alikoishi, watu wote wakaja wakashuhudia kwamba hakika huyu Yesu ni Mwokozi wa ulimwengu. Kwa hiyo bado tunayo kazi ya kushuhudia kule tunakoishi. Wewe unasikia? Kule tunafanya kazi, mnafanya kazi wengi ambao hawamjui Mungu, maisha yao yako hatarini. Shuhudieni huko nako yale mambo ambayo Mungu anawatendea. Na kama ni maombi ya mbali na kuponya, Yohana mlango wa 5 kuna diwani mtoto wake alikuwa hatarini kufa.
Halafu alimwambia yule mzee, yule diwani, mtoto wako yu salama, nenda tu. Kweli aliporudi nyumbani alikuta mtoto wake amepona. Ni geni hilo? Ni geni? Ni geni? Sasa fanyeni kila kitu hiki kimo humu, ila hatujui namna ya kuitumia. Nashukuru mnaombea wagonjwa wenye shida kutoka kwa mbali wanapona. Ni Yesu alishafungulia mlango. Injili ya Yohana mlango wa 5. Someni andiko, someni maandiko. Injili ya 4 ya Yohana mlango wa 4, yule mama alikuwa anawapa shida mitaani. Anasema hata yule mwanamume uliye naye ni watano, sio mume wako. Alibisha. Alibisha. Mungu anawasaidia kwa neno hapa. Hamyapeleki huko. Biblia hii inasema hivi. Basi nirudi kwenye neno. Hamsemi ninyi ya kwamba bado miezi 4 ndipo yaje mavuno? Tazama, mimi nawaambieni, inueni macho yenu myatazame mashamba ya kuwa yamekwisha kuwa meupe tayari kwa mavuno. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena, Bwana Yesu asifiwe. Nyote ni mashahidi. Nafikiri kwa wiki hii ambayo tumeimaliza, mliona kwenye mitandao yenu yaliyotokea Brazil. Wangapi tumeona kwenye mitandao yaliyotokea Brazil? Nyosha mkono, nyosha mkono. Wengine hatukuona. Haya, nitafundisha. Shusha mkono wako. Bwana Yesu asifiwe. Mavuno ni mwisho wa dunia umefika. Sasa hatuambii ndugu zetu na jirani zetu. Nilijaribu kusema kidogo hapo kwenye mazishi. Sawa eh? Sawa. Matokeo ndiyo haya. Lakini nashukuru Mungu, juzi ameniambia neno zito. Mpaka nimemuuliza mwalimu wa Sunday school aliyefundisha, ulikuwa umejiandaa? Ulikuwa umejiandaa? Sema hapana. Mbona umefundisha neno ambalo nilikutana nalo katika hali hii humo? Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu haliji bure. Nikamwonyesha bwana mdogo kwamba hilo neno limefundishwa, kuna jambo ambalo amenijibu Mungu, soma hapa kulingana na hali ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena, ni huyu hapa ni shahidi. Sasa niseme hivi, waambieni jirani zenu kwamba majira ya kwenda kwetu kwa Baba yamewadia. Uage. Hamnielewi bado. Soma Injili ya Yohana ya Mathayo 13 mstari wa 36 nafikiri mpaka 40. Kamata maiki. Mathayo 13:36 na kuendelea
Mathayo sura ya 13 mstari wa 36 na kuendelea.
mpaka 40.
Kisha Yesu akawaaga makutano akaingia nyumbani. Wanafunzi wake wakamwendea wakasema, tufafanulie mfano wa magugu ya kondeni. Akajibu akasema, azipandaye zile mbegu njema ni mwana wa Adamu. Lile konde ni ulimwengu, zile mbegu njema ni wana wa ufalme, na yale magugu ni wana wa yule mwovu. Yule adui aliyepanda ni Ibilisi. Mavuno ni mwisho wa dunia.
Mavuno ni
mwisho wa dunia.
Mavuno ni
mwisho wa dunia.
Kila mtu ajibu, mavuno ni
Mwisho wa dunia.
Bado miezi mingapi?
Minne.
Minne. Inaendelea, malizia.
Na wale wavunao ni malaika. Basi kama vile magugu yakusanywavyo na kuchomwa motoni, ndivyo itakavyokuwa katika mwisho wa dunia.
Naomba niende leo ki Sunday school. Katika Yohana 4. Hebu soma tena hiyo John 35, alafu nianze kufafanua. Na wewe kamata Biblia yako niwafungue macho.
Yohana 4:35. Hamsemi ninyi bado miezi minne ndipo yaja mavuno? Tazama mimi na
Tulia. Hatusemagi hivyo. Kwa mfano mahindi, maharage na mazao mengine. Sasa haya mahindi baada ya siku kadhaa yatakuwa tayari, si ndio?
Amina.
Si ndio?
Amen.
Sasa tunarudi sasa kiroho. Humu ndani, humu kiroho. Soma tena.
Hamsemi ninyi bado miezi minne ndipo yaja mavuno?
Endelea.
Tazama mimi nawaambieni, inueni macho yenu myatazame mashamba.
Okay, subiri. Una Biblia? Una Biblia? Kwa nini? Kwa nini unachezea maisha yako kwenye shilingi ya kwenye tundu la choo? Usichezee maisha yako kwenye kama shilingi kwenye tundu la choo tangu leo, ukiwemo humu. Umenielewa? Usiyachezee maisha yako, ni ya thamani sana kama shilingi kwenye tundu la choo. Unajifunzaje neno? Na wewe bwana mdogo, wewe una Biblia? Usicheze na maisha yako, usicheze na maisha yako. Ima sogea hapa na chake, niende nje ya somo. Ni rahisi sana kukosea, sawa sawa. Ishi kwa kumcha Mungu, hofu ya kumkosea Mungu. Kumkosea Mungu ni kosa. Ukikosa hofu ya kumcha Mungu, hofu ya kimungu, utaumia. Kwa mfano, wiki iliyopita umeshuhudia mara ngapi? Mwezi huu umeshuhudia wangapi? Hii vijana, hey, Joseph, umeshuhudia? Acheni utani, acheni mzaha. Mnaongea sana masimu yenu kiholela, hamuwasaidii watu walioko mbali wakaokoka. Endelea.
Nimwambiapo mwenye haki ya kwamba hakika ataishi, kama akiitumainia haki yake akatenda uovu, basi katika matendo yake ya haki hata mojawapo halitakumbukwa.
Hata moja halitakumbukwa. Ukikosea tu pap, na makosa najua Mungu, makosa najua
Mungu. Bali katika uovu wake alioutenda atakufa katika uovu huo. Tena nimwambiapo mtu mwovu, hakika utakufa, kama akigairi,
Kama ukigairi, kama ukisimama kuomba rehema, unasamehewa, unapona. Sasa tunapoita watu mbele, watu wanapokuja mbele, tusipowasaidia sahihi, bado hatuwatendei nani uhalali. Wanahitaji, wanaweza kusamehewa. Dhambi tamkwe, waiungame, waikatae. Sawa sawa, sio kuifunika funika.
Amen. Amen. Na kuiacha dhambi yake na kutenda yaliyo halali na haki. Kama mtu mwovu akirudisha rehani na kumrudishia mtu mali yake aliyomnyang'anya, akazifuata sheria za uzima, asitende uovu wowote, hakika ataishi, hatakufa. Katika dhambi zake zote alizozitenda Hata mojawapo haitakumbukwa juu yake.
Ukiungama dhambi zako kikamilifu hazikumbuki tena, maanake umepona, umeokoka. Sawa?
Amen.
Mstari wa ngapi huo?
Namalizia wa 16.
Maliza 16 verse.
Ametenda yaliyo halali na haki, hakika ataishi.
Haya, 17 mpaka 20.
Walakini wana wa watu wako husema, njia ya Bwana si sawa. Lakini watu hao njia yao si sawa. Mwenye haki ageukapo na kuiacha haki yake na kutenda maovu,
Mwenye haki uliokoka ukigeuka kidogo na kufanya baya, haki yote imepotea.
atakufa katika maovu hayo. Na mtu mbaya ageukapo na kuuacha ubaya wake na kutenda yaliyo halali na haki, ataishi kwa matendo hayo.
Kwa mfano hao waliotubu leo, leo usiende kutenda dhambi tena. Na ukumbuka katika Mathayo kwenye birika la Bethesda alimkuta kanisani, akamwambia usitende dhambi tena. Unasikia? Mnaoombea watu kule nyumbani wanapona, upelekeni kwenye kanisa wakafundishe wokovu. Sio kwamba nimeombea tu basi, haijatosha. Mlete kanisani afundishwe, mwelekeze kanisani akafundishwe. Tulifanya hivyo nyuma kanisa la Saba. Endelea.
Lakini ninyi husema, njia ya Bwana si sawa. E nyumba ya Israeli, nitawahukumu ninyi kila mtu kwa kadiri ya njia zake.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuanzia sasa juma la 70 ni miaka 7 ya mwisho ambayo tunaishi leo. Sio historia. Niangalie, sio historia, sio hadithi. Mwisho wa dunia umefika. Soma Ufunuo sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Ufunuo 12 1 mpaka 6.
Ufunuo sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 6. Na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake,
Roho Mtakatifu huyo,
na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12.
Nenda soma, soma, soma.
Naye alikuwa ana mimba, akilia hali ana utungu wa kuumwa katika kuzaa.
Roho Mtakatifu, sikiliza, ana wivu wa kunyakua watu kuwapeleka paradiso. Roho Mtakatifu ana wivu kukunyakua wewe. Lini? Haya, soma.
Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu.
Shetani huyo anapinga wokovu wako, anapinga salama yako uliyeokoka, sio uliye na dini, sio uliye Assembly of God Church International. Wokovu wa Mungu mwenyewe.
Alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake viremba 7, na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni.
Theluthi, hebu fikiria, wakawa 300, 100 na fyeka. Leo hii hatufiki 100 huko. Theluthi zaidi ya 30 wanakuwa, umenielewa? Anawatoa wengi. Endelea.
Na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliyekuwa tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake.
Ili wakati kanisa linaondoka, unasikia? Wakati kanisa karibia kuondoka, anataka kuwamaliza hapa, msiende na wokovu.
Naye akazaa mtoto mwanamume, yeye atakayewachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma, na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wachache watanyakuliwa mpaka wapi?
Kwa Mungu. Na kwa kiti chake cha enzi. Yule mwanamke akakimbilia nyikani, ambapo ana mahali palipotengenezwa Mungu.
Tuna paradiso hapo peponi. Sema amen.
Amen.
Nyikani ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu ili wamlishe huko muda wa siku 1260.
Siku 1260 ni miaka mitatu na nusu. Niangalie kuanzia sasa bado mapigo halisi hayajafika. Baada ya miaka mitatu na nusu hakuna huruma, lakini kabla ya kuna kaunyakuo. Ufunuo sura ya 8 mstari wa kwanza. Soma Ufunuo sura ya 8 mstari wa kwanza.
Ufunuo sura ya 8 mstari wa kwanza. Hata alipoifungua muhuri ya saba, kukawa kimya mbinguni kama muda wa nusu saa. Nami nikawaona wale malaika saba wasimamao mbele za Mungu.
Mstari wa kwanza tu, usiendelee, soma tena.
Hata alipoifungua muhuri ya saba, kukawa kimya mbinguni kama muda wa nusu saa.
Angalia huo muda mfupi, nisikilize, ni muda ambao sasa Roho Mtakatifu tangu Yesu ameleta Pentekoste, sikukuu ya Pentekoste, Roho Mtakatifu washuka duniani mpaka leo anazaa watoto. Sasa yuko karibu kuwapeleka peponi, yuko karibu kuwanyakua, kuwapeleka salama. Sawa?
Amen.
Sawa?
Amen.
Dunia nzima. Ndio maana kasema hivi, hiyo speaker ielekeze barabarani wasikie, maana ni mbegu nimewekwa nionye, nikuonye, nionye dunia. Mwisho umekaribia. Sawa sawa.
Amen.
Kwa hiyo ni kuombe, mavuno ni mwisho wa dunia. Na wewe mwanadamu uliyeokoka, nenda kafundishe, nenda kaonye, kaonye. Usipo utanyang'anywa ulicho nacho. Mwenye talanta moja, usiposhuhudia kazaa mtoto mmoja wa kiroho, ole wako, utanyang'anywa wokovu wako na haki yako, maana ukuifanyia kazi talanta yako. Nimeeleweka? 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 Mavuno ni mwisho wa dunia. Sasa tunatembea na nyakati hizo hizo, dunia haielewi, ilishaamuliwa tangu miaka mingi sana. Hiyo miaka 2000 imeishia hapo kwa mahesabu unaonyesha. Unafikiri ni rahisi? Sikwenda Bible school, sio. Nimefundishwa na Mungu mwenyewe, nimefundishwa na Mungu, nimefundishwa na Mungu. Naomba 2015 amri ya dini moja tu kwa dunia ya wiva la mapasta, mabishopu wamesema Mungu tusimwite baba, maanake asiwe Mungu wako tena. Hawajaenda wengi, hawajaenda kwa hela, sio hela zimetumika. Wanakwenda kujifunza namna ya kupinga kwa alama za vidole kwenye mikono, kwenye uso. Hiyo alama ya mpinga usiichukue, usiichukue, maana mwisho tayari. Kwa hiyo nikutie moyo wewe mwana mji mwema. Unasikia? Unasikia? Mama ametangaza Jumatano, Alhamisi, Ijumaa. Saa ngapi mama? Sijioni, sio saa sita. Mmesikia? Mpe maiki hapo mwalimu. Asiyetii shauri yake. Tangaza.
Saa 11
Wapi?
hapa kanisani kwetu.
Utasimamia.
Sawa baba.
Utasimamia.
Sawa.
Asiyetii kwa shughuli za kifedha, shauri yako. Usipotii sheria za kiroho utaumia. Wote tuje. Sema amen. Sema amen. Ili tuombe rehema kwa ajili ya Tanzania. Inatokea Brazil, yasije katokea Tanzania. Tumsaidie Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu. Sema amen. Tanzania ni nchi iliyopendwa na Mungu, lakini bahati mbaya, sura ya 7 angalia, ni Wakati wa dhiki kuu, hao tu ndio watakaochukuliwa kwa Waisraeli kule Yerusalemu. Nimeeleweka? Sasa wewe ambaye ni mataifa nje ya taifa la Israeli, kwa toba, kuanzia leo tusicheze. Usichezee maisha yako kwenye tundu la choo. Kijana, unaweza kununua Biblia, kalete Biblia. Sikubali udhaifu wowote. Napenda wote twende mbinguni. Sema amen. Sema amen. Wahi saa 3. Saa 3 kanisani uingie. Sio ufika kabla ya saa 3 umo kanisani. Kabla ya saa 3 umo kanisani. Tunafungua ibada umo. Umeshatulia, sio utafika, umekwisha kaa kwenye kiti. Maana ndugu zetu wanaomkataa Mungu kwa dictionary hii wanachelewa. Wanachelewa. Kwa nini mnachelewa? Dharau, shughuli, mwisho leo. Sema amen. Mwisho leo. Kwa nini? Mungu anakutakia salama, sio mimi. Kwa hiyo naomba sana wote tulioko humu leo tumuombe Mungu rehema kidogo, tukapumzike, tusimame. Leo ni maonyo. Hamusemi ninyi bado miezi 7 au miaka 3. Hebu sikiza, mpaka tunaanza kuifundisha miaka 3.5 au 7, bado unacheza na dhambi, unacheza na dunia, wakati ambapo tunatamka kwamba bado miaka 7 Mungu apitishe hukumu, halafu bado tunacheza. Sio halali. Naomba tuje mbele wote. Mwalimu Sale, simama nyuma. Wazee wangu wa kanisa, simama mbele. Sogea upesi, ukiacha utakimbia. Sibembelezi. Dharau imetosha. Imetosha. La. Kimbia. Kimbia. Jifunze kukimbia. Miaka yote tunasaidiwa. Anabaki shema sikuangalia vyombo vyetu vya usalama. Wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Baba wasta.
Sifa, wewe ni Alfa, Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Wewe ni Alfa,
Wewe ni
Alfa na Omega,
Alfa
twakuabudu Bwana, wastahili sifa.
Baba wastahili,
wastahili sifa na kuabudu Bwana,
wastahili Baba wastahili,
sifa.
wastahili sifa na kuabudu Bwana,
wastahili Oh Baba wastahili,
sifa.
wastahili sifa na
Kuabudu Bwana, wastahili sifa.
Omba rehema, omba, omba.
Baba, zako.
Baba uliye hai, Mungu wa milele, mwamba uliye juu sana,
Alfa na Omega,
hatustahili
ninakusihi Baba, sikiliza maombi haya ya watu ambao kwa ajili ya maisha yao na Na dunia nzima.
Ziungama dhambi zetu. Wewe ni mwaminifu na wa Na udhalimu wetu wote. Tusamehe.
Baba uliye hai, muda wa hasira yako Baba duniani umefika.
Baba turehemu.
Wewe ni Baba
Tumekosa mbele zako, tumepungua mbele zako
Nakusihi Jehova, Bwana wa mabwana, Mungu wa
yako Baba,
hatujafanya mema.
milele, Baba wa uzima,
maisha yangu
Chai, tusamehe Baba, rehemu maisha yetu.
ninakushukuru, ninakushukuru Mungu katika jina la Yesu
Maisha yangu
Stahili.
hai.
Tunatubu hata kwa ajili ya kanisa letu,
Mimi ni
Nakushukuru,
tunatubu kwa ajili ya
kwako leo Baba,
nakushukuru,
taifa, tunatubu kwa ajili
nitakase Baba,
nakushukuru,
ya Mama Samia,
tuhurumie kwa rehema zako.
nakushukuru katika
tunatubu kwa ajili ya Tanzania.
Wewe ni Mungu wetu, wewe ni
jina la Yesu Kristo hai.
Turehemu Baba,
Baba yetu,
Asante.
gairi mabaya popote ambapo tumekosea,
wewe unaweza, wewe unatosha,
Amen.
kanisa lako, watu wako, watoto wako, tusamehe Baba, tuachilie Mungu.
hakuna mwingine zaidi yako. Wewe ni mwaminifu, tunangoja wewe Baba. Simama, nitetee Bwana, nipiganie, usinione Baba, nikaone mkono wako hodari, gairi yote mabaya uliyokusudia juu yangu, unirehemu kwa rehema zako Baba.
Roho wako mwema usimuondoe, hasira zako ukaghairi mabaya juu ya maisha yetu na taifa letu. Tufunike Baba, ondoa balaa zote, magonjwa, ajali, bahati mbaya, mauti na kuzimu zisiwe na fungu kwa jina la Yesu.
Yesu mwana Mungu hai, peke yako unaweza Baba. Ninapunga na mikosi juu ya maisha yangu katika jina la Yesu hai, ukatuponye kwa rehema zako Yesu, msaada wangu
Ukatuponye Bwana, ukaponye watu wako.
Amen.
katika jina la Yesu.
Subiri mwalimu, utakuwa na nafasi kwa Ijumaa ya Jumatano mpaka Ijumaa. Sogea hapa mbele, sogea hapa mwanangu. Inafanya ibada kwa kusaidia kila mtu aliyeko leo, usimwangalie yeye. Utakuwa na nafasi siku hizo. Mama, mtashikiana na huyu, mtashikiana naye, atakalolifanya mtulifanya. Let mic. Mshukuru Mungu.
Baba, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu mkuu, unawapenda watoto wako. Ndio maana Bwana tumepita mbele zako ili kuomba rehema sawa na yule mama Msamaria ambaye Bwana alikwenda pale kisimani akamkuta Yesu wa Nazareti yuko pale.
Tulia, tulia, tulia.
Baba, tazama, yeye alitaraji kwamba kule Yerusalemu ndio mahali sahihi, lakini Yesu akamwambia saa inakuja nayo ipo ambayo wamwabuduo Mungu watamwabudu katika roho na kweli. Baba, asante kwa ajili ya watoto wako wao wamepita, wao wameomba rehema. Asante Bwana kuwakubali, enda pamoja nao, uwatangulie Mfalme kama ambavyo uliwatangulia wana wa Israeli. Maana tazama, hukuacha waende peke yao. Wewe Mungu ulionekana kwa nguzo ya wingu na nguzo ya moto, na kanisa lako Bwana, tunahitaji Roho wako Mtakatifu atutangulie katika maisha yetu, ili Bwana tusikukosee. Baba, na waweka mikononi mwako, uwatunze, uwalinde, uwabariki Bwana wa uzima, katika jina la Yesu. Sante Baba, na wacha mikononi mwako. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Jitahidini Jumatano, Alhamisi, Ijumaa muwepo. Ibada itaongozwa na hawa wawili. Naposema kuongoza sifa mmoja, sikilize, anahitajwa kusimama mbele ni mmoja, wengine wote tumfuate. Bwana wabariki sana. Halafu
Kwa jina naitwa Mchungaji Enoch Mpabanga Kilangwa wa kanisa la AGCCI Mwasenga. Unaangalia CGM4 Online TV. Sisi ni Injili, Injili ni sisi.